Ngaisha
Tulitaka tukumbuke nyuma kidogo.
Eh.
Wafunge ndoa.
Yep.
Na tumekumbuka mi kipindi hicho wakati wako akina Park Lane kulikuwa kuna makundi makundi, ukanda wa kati pale walikuwa East Zoo pale, kulikuwa kuna maeneo maeneo walikuwa kama kuna watu wana, ule ukanda walivyotoka wanatengeneza timu wanafanya mziki, watu walikuwa wanafanya hivyo kipindi hicho.
Ndio. Yes, ni kwa sababu unajua back in the days Dar es
Mhm.
Mm.
Salaam ilikuwa ni sehemu ambayo iko powerful kwa mtu ujulikani umetokea wapi nini.
Ndio.
Kwa hiyo sasa baadaye watu wa mikoani walikuwa wakitoka kama sisi enzi zile wagosi wa kaya, unajua kina Afande
Eh, eh.
Eh,
Sele mikoa mingine, kwa
Morogoro.
Mm.
tukaanza kukua na kwamba una represent
acha.
Mkoa uliotokea.
unapotoka, lazima upeperushe bendera. So
Eh,
Mhm.
ilikuwa hivyo, lakini nadhani bado iko hivyo, lakini end of the day bado wote tunapeperusha bendera ya Bongo Flava.
Mhm.
Yeah.
eh.
Na wakati ule Park Lane ilikuwa ni wote mnatoka Tanga?
Yes.
Na wewe ni wa Tanga?
Mimi ni wa Tanga, nimekulia kule na bado na familia yangu kubwa iko kule, japo kimaisha sasa hivi niko Dar es Salaam,
Mm.
Ndio.
Mhm.
lakini Tanga ni home.
Mmehamia tu.
Yani yes, Tanga, Mwanza, Dodoma, Mbeya, yani I'm everywhere,
Eh.
Nyumbani kote. Na pale kule Tanga sehemu gani?
kote nyumbani. Tanga barabara nne
Mhm.
Ndio.
na opposite soko Mjinga pale.
Mm.
Ndio, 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 ndio.
Ekenford, shule ya Ekenford ilipo
Eh.
Mm.
Mm.
pale kwenye ile gorofa la National Housing pale ndo nyumbani.
Mhm.
Safi sana.
Ni Msambaa, Mdigo.
Hapana, so kabila la Tanga,
Mzigua.
Huyu mtu wa barabara huyu.
lakini
Mmekulia pale. Ah, okay.
yes.
Hapo nimekuelewa.
Asili hasa wapi baba katoka mpaka mkafika Tanga?
Mama yangu na mama yangu mkubwa, baba yangu mkubwa marehemu, lakini mimi in short, mimi ni Mrangi na Msukuma.
Mm.
Ah.
Mrangi na Msukuma combination ya hatari hiyo.
Exactly.
Haya,
Hatari hiyo.
Eh,
Eh.
Eti
Mwafrika
nakukubali.
hatari.
eh,
Eh.
hatari sana.
Hatari hiyo.
Kwa wakati ule mkawa mna represent Tanga mkiwa na
Najua wazee kwa maana
Yes, ndo yani tulikuwa pamoja, nilisoma Tanga mimi primary, Changa primary pale.
mm.
Kwa Tanga ni nyumbani, miaka nenda rudi. Na mpaka leo
Ndio.
sana.
nakwambia familia yetu bado
Bado iko Tanga.
Ah, watu wengi sana
iko Tanga.
Na ndo mlipokutana
wamepotelea
Na Suma tulikuwa maskani moja.
na Suma.
Sisi tulikuwa tukienda disco na wale mabisho wa disco unajua.
maskini.
Mm.
Ah, kipindi hicho nyinyi ndo mabisho.
La Casa Chica.
Machek Bobu.
Bob.
Enzi hizo anaitwa Machek Bobu.
Kina dada tena mbio mbio
Mnasumbua mji.
Kwa hiyo tulikuwa maskani tunakutana na vitu kama hivyo, afu tuna talent. Kwa hiyo that's how it happened and
Eh.
Mm. Na sasa hivi ipoje vile ambavyo tunaona Park Lane haiwezi kuwepo kwa sababu wakati ule mlikuwa wawili, wewe na Suma Lee,
Yeah. Na Suma.
yes.
mkaenda kila mtu kivyake, na kuna wakati ilikuwa mrudi, nakumbuka, but tukasikia Suma ameamua kuachana na mziki kabisa,
Yeah. Ndio.
Amerejea kwa Mungu.
amerejea kwa Mungu, yani ndo ni wanaita nini? Ni shehe
Eh,
watubu.
ametubu.
eh.
Ehe.
Kusema kweli singependa sana kuongelea kuhusu Suma, lakini uamuzi ambao ameufanya ni uamuzi mzuri kimaisha na mimi mwenyewe namuonea wivu.
Mhm. Mm.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa ni kwamba Park Lane tulitengeneza historia yetu na
Mhm.
Sana.
itabaki kuwepo kwenye kurasa za Bongo
Kwenye historia ya mziki wa taifa.
Kwenye historia ya muziki.
Flava, na mpaka kesho muziki wetu unapendwa. It's a good thing.
Mhm.
Yani ni kitu ambacho najivunia mpaka kesho, yeah.
Okay. Lakini huwezi kuendeleza kundi, labda akatokea mtu mwingine mkawa Park Lane, au ndo imeishia hapo hapo, historia ibaki hivyo hivyo?
Sidhani kama kuna chemistry ambayo itatokea kama ile. Kwa wacha tuiache ibaki kama ilivyo.
Mm.
Otherwise mpaka Suma labda akija ku change his mind. Lakini
Mm, okay.
Amesha
in the meantime nitaendelea kuwa Cpwaa.
Suma amekuwa mujahidina, amekuwa mcha Mungu wa kweli kweli, na baadhi ya wakati alikuwa anasema hata mziki wake hataki kusikia tena radio. Sasa unategemea tena anaweza akarudi tena huko?
Hawezi.
Eh?
Sidhani.
Ya Mungu mengi enda ikawa.
Eh?
Siwezi kuongea sana kama nilivyosema kwenye hilo, lakini
Mungu mengi.
Hayo ni matarajio ambayo hatujui.
yes, tulifanya kitu na kuna kazi ambazo tumerekodi hazijatoka, zilikuwa zitoke, the new Park Lane. Kwa hiyo maybe one day anaweza kanipa go ahead, lakini siwezi kufanya mimi kama mimi maamuzi yangu.
Okay.
Mhm.
Yeye akisema bwana okay, Cpwaa, achia mzigo, kiroho safi, fresh.
Eh.
Ah, kwa hiyo kuna nyimbo ambazo mlifanya alivyobadili maamuzi zipo kwenye store tu.
Hazikutoka hizo.
Yes.
Okay. Fundi Samata Kamtoi unasema Aisha Aisha imenikumbusha mbali sana jamani.
Eh.
Kitambo wakati ule Park Lane inang'ara kweli kweli.
Enzi hizo ukiwa bishio lazima uvae bwanga. Siku hizi watu wanavaa modo bwana. Walikuwa wanavaa maguo makubwa kweli, mashati, ma-t-shirt hayo.
Ah,
Jamani dada Kalikani.
Bonge la buti kama Bonta vile.
Ndio.
Sasa Bonta kuna nini huko? Bonge la buti hilo. Yaani wale mabisho wa zamani sidhani.
Haya, Jenita Kage unasema Cpwaa napenda bure nyimbo zako zote nzuri.
Yeah.
Asante sana.
Unasema huo wimbo umenikumbuka enzi za school Ihungo.
Ihungo.
Baby Boys TZ. Ihungo ni Tanga au ni wapi tena huko?
Ihungo itakuwa shule hiyo, itakuwa huko huko mkoani huko.
Itakuwa mkoani mkoani huko. Okay, hapa tulikuwa tunaongea na Cpwaa kuhusiana na Park Lane kwa sababu Cpwaa tumemjua kupitia Park Lane.
Park Lane.
Kule ndo chimbuko lake kabla ya kuja kuwa solo artist.
Exactly.
Wakati ule ukiwa CP.
Ndio.
Umeona bwana. Kwa tulikuwa tunajikumbusha kidogo pale. Lakini sasa hivi upo kama Cpwaa. Na umesema mziki umetoa mara ya mwisho mwaka 2014.
Yes.
Kwa hiyo utarudi nyuma kuangalia mziki wako ulipoishia na pale ambapo unataka kuupeleka hapo baadaye. Huu ulikuwa ni muda msosi kitaa ujue.
Ndio.
Yeah.
Lakini hatujaweza kupika sababu ya story.
Tuna kitu kikubwa tarehe 4.
Au ndio ile story kula kwenu.
Leo ni kula kwenu leo. Kwa sababu jambo tunalokwenda nalo hii la tarehe 4 ni kubwa kubwa kubwa.
Sana sana.
Leo story tu kula kwenu. Lakini kumbuka ni kuhusiana na tamasha la nguvu ya kitambo litafanyika hapo Tanganyika Packers Jumamosi hii. Kiingilio ikiwa ni shilingi 3,000 tu.
Tatu za Kitanzania.
Saa 7:32. Katika kuelekea mziki mnene Kibaha EFM tutakuwa hapo Tanganyika Packers leo.
Ndio.
Saa 10:10 hivi tutakuwa na mechi ya kirafiki kati ya EFM Radio pamoja na Singeli Flavor FC.
Na Singeli.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana pale
Tanganyika Packers hapo.
Warukeruke tu.
Tanganyika Packers. Lakini kumbuka tu tutakuwa Kibaha Ijumaa katika nje ndani ambayo tutaifanyia pale uwanja wa Bwawani kuanzia joto la asubuhi, Sports HQ UHONDO na ladha 3600.
Ijumaa. Sawa.
Kwa hiyo tutakuwepo kuanzia alfajiri mpaka jioni hapo Kibaha siku ya Ijumaa hiyo tutakuwa live.
Wakaliamba.
Tupo na Cpwaa, tunakuja kurarua.
Naam.
Time nzuri kabisa. Jamani, hamjambo?
Si wazima za toka jana.
Jana kwani nilikuwa wapi?
Tumefinyanga vyungu bado vikaango.
Eh?
Tumefinyanga vyungu bado vikaango.
Sio mbaya Bihindu. Naona umevaa sare ya kitu unachokipenda.
Ndani ya nafsi yangu hata we unaipenda. Bila Adamu utaishi nini?
Okay, haya bwana. Wacha turarue.
Tuenze tukazi.
Cpwaa, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzima.
Mzima kabisa. Niambie.
Tanga unasemaje huko?
Tanga safi.
Kunani?
Kama kawa.
Au twaja leo kuondoka majaliwa?
Na hiyo kama kawaida itabaki miaka nenda rudi.
Haya, hii ni temu nzuri ya kurarua sasa. Ni temu ambayo sisi tunakupa nafasi wewe ya kutoa kile cha moyoni, ya kurarua ama kuwararua. Wewe usiniangalie kwa hilo jicho. Usiniangalie kabisa kwa hilo jicho kwa sababu umri wako huwezi kunioa. Kwa hiyo wewe unyamaze. Mbona hilo jicho la uliangalia Swebe?
Nani?
Ananitafuta huyu dada.
Hilo jicho la bashasha ameliashki tu, we mwache, hebu fanya kazi.
Kwa wale nilokuta nao kweli siwezi.
Ndani ya Tanga.
Marastafarians na mahaile.
Umemkuta wapi? Lini hiyo?
Yesterday.
Sofia anapenda Swebe akimwambia hivyo.
Aya, rarua, rarua.
Sipo turarue sasa. Unataka kumrarua nani au kuwararua kina nani?
Barua baba. Hata yeye mwenyewe mdarue tu.
Kusema ukweli, napenda niwararue watu ambao wana allergy na simu.
Allergy na simu.
Watu ambao hawapokeagi simu, wanazimaga simu, mnakutana leo mnapanga mipango mingi,
Ndio. Ndio.
Kweli lakini.
mnaongea vizuri, kesho simu inaita, hapokei, mara simu imezimwa. Unaona, ukituma message WhatsApp unaona kabisa vile vi blue blue viwili,
Vimepita, vimetiki.
Vimetiki.
alafu kimya. Unaona?
Full mikausho mikali.
Yaani sijui kuna tatizo gani. Alafu ni kitu ambacho watu wengi wanacho sana sasa hivi.
Chepesi tu.
Mnaongea vizuri, mnapanga mipango vizuri na kila kitu. Unampigia mtu simu, unajua mpaka kuna muda unasikia simu unatamani hata kumtukana, lakini basi utafanyaje?
Unajizuia.
Yaani mlivyokuwa mnapanga mikakati tena yeye ndo anaongea na kuipanga vizuri.
Vibaya sana.
Lakini ikifika wakati wa kuonana sasa.
Usisahau, usisahau.
Tuonane au pokea hata simu basi, au unajua pia unaweza kumwambia mtu okay, siwezi kuongea na wewe sasa hivi, lakini au ile issue nitakucheki kesho, kesho kutwa, kuliko unakaa kimya.
Bora hiyo.
Unajua kwa sababu wewe unaweza kuwa na mipango A B C D. Sasa unashindwa kwenda kwenye B na C kwa sababu hujui status ya A.
Unaisubiri A.
Unaona? Kwa hiyo naomba niwararue hao wenye allergy na simu.
Zimefika.
Salamu zimewafikia Bihindu.
Zimefika.
Watu aka katabia mimi nako kidogo.
Wewe unayo?
Wasiopenda kushika simu hao.
Unaweza ukanipigia simu siku nzima. Yaani nako katabia.
Unakuwa na nani sasa mpaka upokee?
Inategemea na nini sasa? Inakuwa ni kwamba inakuwa ni issue ya pesa au ni issue ya nini au ni nini?
Ah, sema wewe mwenyewe hapo.
Yaani mimi nina tabia nahisi ya kuweka simu mbali alafu nikafanya shughuli nyingine. Naweza nikaiacha hata ukanitafuta hata muda kadhaa.
Na unapoishika ina maana huoni hizo miss call.
Nakumbuka mpaka bosi wangu mmoja aliwahi hata kukasirika. Aliniambia wewe unatakiwa saa zote uwe na simu, kuna wakati tunakuhitaji kwa vitu muhimu alafu upatikani. Yaani huwaga sina sababu, ila sielewi kwa nini kuna muda huwaga sina mapenzi na simu.
Je, unapokwenda ukiona kama hii ndo kapiga
Inatokea.
Hapo nitapiga, lakini sasa inakuwa tayari muda umeshapita.
unafanya nini? Mm.
Twende sasa Bihindu tuongeze chachandu hapo.
Kuna mambo mengi lakini katika mambo hayo unaweza kukaa na mwenzio mkapanga mambo ya pesa au ya kazi fulani pale, kumbe anakuitikia tu, mimi nikijaliwa nitakurushia au tutakutana, tutajenga, tutafanya zaidi ya hivyo na nini. Kumbe mnafiki pale kasema kwenye meno, jino pembe halinyimwi mcheshi. Kumbe ndani ya roho yake ana mambo yake mangine pale, anakudharau tu yeye. Akitoka anakuchora tu, lakini hasa kama jambo lile zito analijua zuri la kila kitu, na yeye ndio mtu unamtegemea alifanye, haliwezi.
Anakuchora.
Lakini sasa kwako anajidai kukubalia, utavyopiga simu ndo anajidai kailalia, au atakwambia da, jana bwana mtoto, si unajua mtoto wangu alipiga kwenye nanii chini. Saa ile ile tulivyoachana, mtoto kaniharibia mambo mengi sana. Mengine unaweza kukutana naye ghafla, jana vipi, mbona simu napiga mwenzangu kupokea, basi atakuweka sawa wewe, utafikiri barabara inatengenezwa. Ehe, lakini wanakuwa sio kweli na sio ustaarabu. We kama kitu hukiwezi mwambie tu mwenzio pale pale mlivyo.
Black and white.
Ehe, bwana hili mimi itakuwa haliwezekani baadhi yangu, lakini kuna mtu fulani ya kazi gani eh?
Usimpe moyo ambao haupo.
Ndio kama ile mtu fulani dada salamu aleikum, kwa sababu nakuhitaji nani, basi kesho saa 6 tukutane pale kituo cha Magomeni kama ndio vile. We mtu mtaka mwambie bwana mimi wewe hata sikukuachi nenda tu. Lakini unatafuta kumuongopea na nini, ina maana gani? Ndio haya sasa na kwenye mambo ya simu. Na kweli mwanangu wapo mimi saa ingine na hasira hii na utu uzima, saa ingine ndio nitaka kuomba 500 natamani hata niipige. Ah.
Haya, tusindikizwe na wimbo gani hapa wa taarab Sipwa?
Yoyote ya Khadija Kopa au Njiwa Peleka Salamu.
Haswa hii.
Yeah.
Okay, sawa. Ngoja turudi nyuma kidogo, njiwa peleka salamu, twende kimahaba mahaba.
Ndio hii aloitaka Toka kwanza mwenyewe.
Bibi Patricia huyo akiwa na JKT wakati huo.
Patricia huyo.
Haya sasa, nawe peleka salamu kwa mwenzi wako.
Naam.
Mwambie unapata tabu, usiku kucha hulali, hali yako taabani. Unajua watu wa zamani walikuwa wanatumia kama njiwa kupeleka salamu kwa wapenzi wao, waenzi kuwaenzi watu.
Kuwaenzi watu na kuwaweka sawa.
Njiwa nani mimi?
Wewe unapeleka wapi salamu?
Ah.
Mbona una mdomo Dina?
Ah, sasa si useme unapeleka wapi salamu?
Swebe anakwambia sema.
Nakozipeleka salamu nazipeleka Oman.
Wapi unapeleka? Oman. Sio Dubai.
Oman, Dubai yuko hapa hapa.
Ah, na hapa hapa timu ngapi?
Anasikiliza hivyo. Kumtaja yeye unapelekea hapo.
Tusije tukachangia kuleta vurugu mjini hapa.
Oh, Sio kumbe tukuone kazini kumbe una ngeo ya uso. Ah,
UHONDO!
Usifike mkimbilie swahibu, nenda upesi ufike, mkimbilie swahibu, mbele yake utamke, oni yeye wa kunitibu, mbele yake utamke, oni yeye wa kunitibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule, oh, ewe njiwa, ewe njiwa, oh, kwa yule, kwa yule.
91.3 EFM Mwanza.
The same man about this chick. I'm tired of the game, baby, I'm not the same. I've been breaking them, they've been breaking me. She can see.
The fan. I hope I'm not going through these dramas again. She's my problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me. Oh, you must and take it, take it, take. I fall in love again. I say my problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me. Oh, you must and take it, take it, take. I fall in love again. Hey yo, oh, hey yo, oh, hey yo, oh, hey yo, oh. Sema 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 hey yo, oh, hey yo, oh. I gotta have a man. I got to get a man. She got to be mine. Yes, we have to shine. This is kind of chick who can be my baby's mama. This is kind of chick I can introduce to my mama. This is kind of chick who can be my baby's mama. This is kind of chick I can introduce to my mama. Yeah, yeah, yeah. I gotta have a son. Trust me. She's my problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me. Oh, you must and take it, take it, take. I fall in love again. I say my problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me. Oh, you must and take it, take it, take. I fall in love again.
Problem, problem, problem. Okay, tupo na Cpwaa na
Yep.
Poor is in the building.
hiyo ni moja kati ya kazi zake bora na nzuri kabisa, Problem. Mkono wa Makochali bwana.
Lucci, mkono wa Lucci, Makochali alifanya finishing ya vocal na mixing.
Okay, maana nimesikia Makochali.
Yes. Yeah. So ni kazi ya vichwa viwili. But Lucci ndo is behind the beat and everything.
Okay. Safi. Kwa tuko tunapiga story mbili tatu, pamoja kwamba tunaongelea show, lakini Cpwaa hatujaongea naye kitambo.
Ni kweli.
Kwa hiyo si vibaya kuongea vitu viwili vitatu kuhusu maisha yako mwenyewe.
Exactly.
Na ulishatuambia kwamba umekaa muda toka mwaka 2014 hujatoa ngoma, lakini unatarajia kutoa mwishoni mwa mwaka, si ndio?
Yes. Exactly. Ndio.
Mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo tunatarajia kukutana na hizo ngoma zako huko mbele, Mwenyezi Mungu akijalia.
Inshallah.
UHONDO mwingine unakuja.
UHONDO mwingine unakuja. Lakini Cpwaa, mimi nimekusikia muda mrefu toka enzi zile.
Ndio. Yes.
Hapa katikati hapa, labda ulishaopoa jiko ukapata mwenzio.
Kiukweli maisha yangu ya kimapenzi napendaga sana kuyafanya private. Lakini niko na mtu, inshallah Mungu akitujalia by next year tutakuwa
Mwili mmoja.
tumepigana hizo pingu wanasema.
Mmekuwa mwili mmoja.
Yes, kwa hiyo
Tayari na wewe utakuwa umetengeneza mashemeji. Kuna watu watakuita shemeji, watakuwa wanakuja nyumbani.
Hata sasa hivi ni shemeji.
Sasa hivi inakuwa sio rasmi sana.
Ni shemeji pia.
Mashemeji sasa hivi wanaokuwa nje ya wengi wanakuwa ile kwamba jamaa anazingua, jamaa anazingua mpaka ufike wakati ule wenyewe.
Mpaka anawaza kuoa mwakani, nafikiri familia ya bibia inakujua, si ndio?
exactly.
Kwa hiyo akikutana na wewe anakuita shemeji.
Yani kama nilivyosema sipendagi sana kuongelea hizi mbanga, lakini mtamuona very soon. When the time is right nitamposti.
Shemeji.
Shemeji zako si wanakujua bana wewe.
Unaweza shemeji.
Ndio.
Unazipata hizo mzee?
Sana.
Zipo hizo.
Yes.
Okay.
Huwezi kuzikimbia.
Na ndio ukamilifu wa wanaume wengi.
Exactly.
Lazima ufike mahali uitwe shemeji. Ndio.
Yote heri, yote heri. Ikifika wakati usitusahau, tunapenda minuso sana.
Of course. Na kadi za michango zitakuja.
Mnusu wa kuchangia. Basi inakuwa kama nimenunua tu wa kawaida tu, eh?
Lakini ni kawaida tu. Kwani wewe umechangia ngapi Swebe?
Unachanga nyingi mno, nyingi mno. Mpaka sasa hivi hawajala ya kwangu hao.
Tutachanga. Mpaka leo wajala ya kwako.
Mimi nimechangia nyingi mno lakini mpaka sasa hivi hawajala ya kwangu.
Ila wewe mwenyewe hujataka. Ndio maana kila siku unaambiwa pa uoe.
Sawa.
Mimi Swebe unajua nimeanza kukuona mimi mdogo.
Ndio, ndio. Unanisimanga naye sasa. Sasa kama unanisimanga. Kwa hiyo sijaoa.
Okay.
Ni kitambo kidogo Cpwaa katika game sasa hivi ya muziki ambao unaimba. Huu muziki wako ni wa aina gani? Ni hip hop, unaita hip hop?
Okay, mziki wangu unajulikana kama crunk, lakini kuna kipindi nilichanganya ladha, nikafanya afro pop, nikafanya dancehall,
Yeah. Uh-huh.
Aha.
Mhm.
na kwa sasa hivi mziki ambao unatamba kwa mahaki ya kwangu mimi ni mziki wa trap. Hip hop bado iko pale pale, it's always gonna be there.
Mm.
Mm.
Lakini nisingependa sana kuongelea ujio wangu utakuwa ni kitu gani.
Mhm.
Nataka iwe ni element of surprise.
Mm.
Mm.
Lakini watu wajue kwamba ni kama nitakuweko tarehe 4 pale, hizi ni movement ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kuna vingi vinakuja.
Okay. Mm.
Nitakuja kote huko Mwanza, Tanga, Mbeya.
Mm, mm, mm.
Yes.
Nimesikia kitu kipya kabisa kwenye mziki. Cranka. Cranka.
Crank.
Crunk music, yes.
Crank. Crank. Ni mziki wa namna gani?
Crunk ni mziki ambao basically ni mziki, ni hip hop ya Marekani ambayo ilitoka kama miaka 6, 7, 8 iliyopita,
Mm.
Mhm.
ambayo kina Lil Jon walikuwa wanafanya. Ni mziki ambao ni wa South.
Mm.
Iko tofauti, lakini sasa hivi imekuja kuevolve. Crunk kama imepotea sasa hivi.
Ndio.
Mm.
Sasa hivi ni trap. Ndio mziki unasikia kina Future wanafanya, kina 2 Chainz, Migos, hata Bongo hapa watu wengi wanafanya,
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
wako kina Switcher, kina Chin Bees, kina nani, unaona.
Mm.
Eh.
So yeah.
Ah, okay. Hata Chin Bees ndio maana namwangaliaga nasema mbona kama hip hop yake tofauti tofauti.
Yeah, Chinbiz.
That's trap music.
Ndio trap music.
Trap, trap.
Ah, okay.
Yes.
Haya, tukiwa tunaisogelea hii tamasha la nguvu ya kitaa ambaye anawaweka pamoja wale ambao mna nguvu kitaa,
Nguvu ya kitaa.
Ndio.
Bwana Nay.
Nay wa Mitego.
Yes.
Nay wa Mitego mwenyewe True Boy.
True boy.
Hebu tuchagulie wimbo wa Nay ambao wewe kama Cpwaa ukiusikiliza huwa unaukubali kweli kweli.
Kuna kitu kinaongezeka ndani ya mwili wako.
Ana nyimbo nyingi sana jamaa. Nyimbo zake zinasisimua. I'm not lying to you. Lakini this is for my people everywhere na ambao mtakuja pale tarehe 4
Yeah.
Tarehe 4 Tanganyika Packers.
siku ya Jumamosi nitakuweko pale Cpwaa na ndugu zangu kibao including Nay, Nature, kina Duli, kina nani nani wapo.
Wapo. Wapo ya Nay.
Eneo.
Hivi iko clean.
Iko clean. Nitaitafuta, nitaitafuta.
Iko clean maana yule baba naye uchewe kukutana na
Basi nipigie nyimbo yake nyingine.
Sawa.
Sawa, makuzi, makuzi.
eh?
Makuzi.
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 No, okay. Lakini wewe unamwongeleaje Nay?
Nay ni fighter, mchapakazi. That's why mimi ameniinspire pia mpaka nikaamua kwenda perform hiyo siku ya Jumamosi.
Mm.
Ni is a risk taker, so he's talented and unajua na ndo hizo ni character ambazo msanii anatakiwa awe nazo.
Mm. Eh bwana mtarajiwa akapiga simu nini?
Hapana.
Eh?
Eh? Maana pengine saizi kasikia tu anasema mbona unachelewa sasa hiyo ndoa vipi? Eh.
Okay, unajua Cpwaa ni miongoni mwa wale wasanii ambao wamesoma.
Ndio.
Yaani elimu vidato vimepanda.
Ah, hapo sawa. Hapo sasa ndo nimekuelewa. Maana kusoma tu hivi hivi unaweza kutoa tunajua kusoma vibao vya nani tu.
Na ukiacha
Buguruni Manzese tunasoma.
mziki wana professional zao nyingine ambazo wanazifanya.
Eh. Ndio.
Labda tuambie Cpwaa, maana nimekuongelea.
Kweli ukiacha mziki, mimi ni mhandisi kwa Kiswahili.
Muhandisi.
Mhandisi, yani ni engineer kwa Kiingereza, engineer wa mawasiliano, telecom engineer.
Eh bwana.
Kwa hiyo nimesomea masuala ya kompyuta na networking na mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiacha shughuli za mziki, kazi ambayo nyingine nakuwa nafanya inanioccupy ni hapo.
Eh.
Kwa yeah.
Engineer. Eh bwana, humu tuko na engineer.
Tuko na engineer. Ukiwa ofisini unaitwa nani?
Nikiwa ofisini
Engineer nani?
Ilunga.
Ilunga.
Engineer Ilunga
Ilunga Khalifa.
Ilunga Halifa.
Yes.
Muone bwana, tuko na Mr. Ilunga Halifa akiwa ofisini.
Halifa. Kukule sasa kwenye uinjinia kule ndo hakuna Cpwaa. Hamna. Eh?
Hamna.
Sema Cpwaa inakujaga tu popote nitakapoenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo kwamba naishi maisha sarafu pande zote.
Eh. Sasa safi sana. Sema hiyo Cpwaa ungekuwa una engineer labda madimbwi ya maji na inanoga kule kwenye kuinjinia.
Unacheza nazo.
Cpwaa kwenye mimaji eh.
Alafu pwa maji.
Eh.
Nitakuona injinia baadaye na jambo la kitaaluma hapa, la kiuinjinia,
La kiinjinia.
Hamna shida.
tuliinjinie ili tuone tutafanyaje.
Sawa sawa. No problem.
Ndio uzuri wa kukaa na mainjinia.
UHONDO!
Watu hawakai kwa raha, hawana amani. Ukiuliza kisa nani, yeye bwana mkubwa kapita, hana shughuli ya kufanya, anapika majungu. Hongera bwana injinia.
Shukran sana.
Labda mwisho tu tumalizie wakati unaondoka. Nguvu ya kitaa, hiyo
Jumamosi tarehe 4.
Jumamosi.
Jumamosi, ongea na mashabiki wako alafu tuchagulie wimbo mmoja.
Ndio. Okay. Kikubwa ni kwamba Cpwaa nitakuwepo na wasanii wenzangu ambao list ni nzuri sana. Hii sio show ya kukosa, kwa watu waje, kiingilio ni 3,000 tu pale Tanganyika Packers. Kwa wanangu, najua siku nyingi hamjaonana kwenye stage, njooni munione. Na unajua show zangu, watu ambao wananijua najua show zangu ni za aina gani.
Yes.
Sitaki kuongea sana, lakini nadhani baada ya show siku watu wataelewa. So watu waje. Hiyo moja. Pili kwamba sijaacha mziki na kuna kazi zangu mpya zitatoka.
Sawa.
Kwa hiyo tuendelee, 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 tuendelee na mje kwa wingi hiyo siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Yes, na nimefurahi sana kwa siku ya leo kwa kuwa na nyie hapa studio.
Safi kabisa.
Kaka Swebe, Sister Dina, Bihindu, DJ Koni, Brother Edo hapa.
Naam.
Safi sana na Sister Sophie. So for me nafurahi sana na naomba katika list ambayo tutakuwa nao, naomba nyimbo yote ya Young Killer au Juma Nature au Gigi.
Au Gigy Money?
Papa kidogo.
Papa eh?
Unataka papa?
Nitaka nishangae Tanga wewe uwe sio mbovu wa papa wewe. Nataka papa yenyewe kule leo. Bahari ile pale ile anatolewa pale baharini papa anaandaliwa hapa nchi kavu.
Kwa bada tena. Kwa bada.
Wewe unamuona bwana. Nataka nishangae bwana.
Kwa bada analiwa sana.
Sipwa akose kuangalia papa kidogo. Ah, ningeshtuka mimi.
Yaani nasubiri sana kuwa na dadangu siku hiyo kwenye stage.
Kuona show yake.
Yes.
Unataka kuletea na wewe kidogo papa wa kukausha, wa kukaanga au wa nazi, wa mafuta?
Swebe, acha mambo yako bwana.
Anataka kuwaona kwenye stage papa.
Ah, wewe unataka wale kwenye stage?
Oi, tarehe 4 msikose bana, au sio?
Bindu, una swali yoyote kwa mjukuu wako hapo?
Mimi wala sina, namfurahia tu. Mwenyezi Mungu amjaalie na kazi zake zote.
Amin. Amin.
Uongeze zaidi juhudi, japo na kazi yako ya injinia, lakini na hiyo nayo ina malezi yake.
Kweli.
Mwenyezi Mungu awabariki nyote hapo mtokutana, msikilizane. Mnajua mtapojenga kitu pamoja vizuri, hata nchi yetu itakwenda mbele.
Ndio.
Lakini leo nashangaa, huyu sijui ataimba huku, huyu ataimba hivi.
Sawa kabisa.
Msiwasikilize hizo timu zenu. Leo kama hivi mfano wewe ukae sijui nani nani, mnautunga mwimbo wenu kama ule uliotungwa Kigoma, kila mtu alitia shairi lake na nini.
Kweli. Kweli.
Mkijikusanya mtafanya kazi nzuri nyote. Na mtu mmoja kama yupo mkubwa akiona huyu na huyu wanzozana, jaribuni kuwaita, mwaweke kitako, ndipo tutapojenga na ndipo mtapoendeleza maisha kwa bora. Basi inshallah Mungu awalete watu kwa wingi.
Sawa sawa mama.
Njooni jamani, pana ulinzi mzuri, kila mwenye gari yake na hakuna fujo, hakuna chochote.
Amen.
Njooni muwaone waliokupoteeni siku nyingi, waliokuwa watoto hawajatoka siku hiyo, wote wanakuja kukumbusha mambo yale ya kale na mapya, yote mtayaona.
Kweli. Kabisa. Pamoja kabisa.
Tafadhalini jamani, hapo peka wala si mbali.
Kuanzia saa 4 asubuhi kuendelea.
Saa 4 asubuhi ushakunywa vichai vyako au chukua mfuko wako tia mwenyewe soda, vitumbua vyako nini, ukikaa pembeni mtulivu nakula tu. Maji yanatembezwa yanapita, unakula.
Huku unaangalia wakali
Kabisa watoto wanavyofanya raha zao.
wenye nguvu ya kitaa wenyewe.
Kitaa bana, kitaa hicho.
Sawa, utarudi na DJ Koni, utatuwekea papa.
UHONDO!